Karibu sana kwenye channel yetu ya Data Rahisi kwa ajili ya kupata video zaidi. Nakuletea kweli tano kuhusu TANZANIA. Kweli tano kuhusu TANZANIA au mambo matano ambayo unapaswa uyajue kuhusu TANZANIA. Jambo la kwanza, TANZANIA ndio nchi pekee ya Kiafrika ambayo ina lugha nyingi zaidi barani Afrika. Ina lugha zaidi ya 100, ambapo hakuna nchi nyingine ya Afrika ambayo ina lugha zaidi ya 100. Ni kwa sababu ya makabila ambayo tunayo zaidi ya makabila 120 na kwa hiyo tuna hiyo faida, na ndio lugha pekee, ndio nchi pekee ambayo ina lugha zaidi ya 100. Lakini pia TANZANIA, jambo la pili, TANZANIA ndio nchi pekee ambayo ina mlima mrefu zaidi barani Afrika. Ina mlima mrefu zaidi barani Afrika, na mlima huu ni mlima Kilimanjaro ambao upo kwenye mkoa wa Kilimanjaro. Jambo la tatu, TANZANIA, asilimia 30 ya ardhi yote ya TANZANIA ni national parks, yani mbuga za wanyama. Ardhi yote ambayo ipo TANZANIA, asilimia 30 yake ni national parks. Jambo lingine la nne ni kuhusu ziwa Tanganyika. Ziwa Tanganyika lipo mkoa wa Kigoma, napita mikoa mingine pale, lakini ziwa Tanganyika ndio ziwa pekee au niseme ni ziwa la pili kwa ukubwa duniani, ambalo kwa ukubwa kwa maana ya kwamba ya ujazo na kina, volume and depth. Ujazo wake, maji yake ni mengi, lakini pia na kina chake kikubwa, kwa hiyo inafanya kuwa ni ziwa kubwa duniani kwa maana kwamba ni nafasi ya pili. Jambo la tano, katika historia za dunia, TANZANIA ndio nchi pekee ambayo ina tukio la kustajabisha ambalo lishawahi kutokea, ambapo imeonekana au inakumbukwa kwa kutokea kwa vita fupi zaidi duniani. Vita fupi zaidi duniani kwa maana kwamba ilichukua muda mchache sana kupiganwa. Vita hiyo ilipiganwa kwa kati ya dakika 38 mpaka 45 mwaka 1896, na vita hii waliipa jina la Anglo-Zanzibar War, yani vita kati ya Waingereza na Waarabu, ambapo Waingereza kwa wakati ule kuna sultani alichaguliwa na Waarabu kwamba aongoze Zanzibar, na Waingereza hawakuwa wanampenda, kwa wakatumia nguvu kumweka sultani ambao wanamtaka wao, ambaye kwa ni Hamad bin Muhammad mwaka 1896, na palitokea vita fupi hiyo, lakini baadaye Waingereza walishinda kwa kutumia silaha mbalimbali, bunduki na vitu kama hivyo, walishinda na huyo Sultani Hamad bin Muhammad akawa sultani kwa sababu kwa maslahi ya Waingereza wenyewe. Kwa hiyo mambo hayo ni matano. Zidi kusubscribe zaidi. Kama unaangalia kusubscribe, karibu subscribe, bonyeza notification button hapo chini ili uzidi kupokea content, kupata taarifa zaidi kuhusu channel yetu.